Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaykal mushtaka wa bikal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad بعدد ما صليت به على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، وصل اللهم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد ما صلى به سيدنا ومولانا محمد على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، وصل اللهم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد ما صلى به جميع خلقك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، صلاة عبد حائر محتاج الذي ضج من ضيقه وحرج فالتجأ إلى باب الكريم ففتح له أبواب الفرج في كل لحظة أبدا عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. أما بعد, nilitamani sana wenzangu walionitangulia tunaoshirikiana nao katika msafara huu wa da'wa wangenibakishia mimi dakika 5 ama 10, angalau na mimi nikajitetea katika mawili matatu nikafunga muhadhara. Lakini naona kila aliyekuja kwa husnu dhanni zao waona mimi nitaweza kukamilisha pale walipobakisha. Walillahi alhamdu wal minna. Tushukuru kwanza kupata nafasi kama hini kwa kamati andalizi wa msikiti huu wa Mtoro. Mwenyezi Mungu awajazie kheri kwa takrima mliotufanyia na kwa heshima mliotupatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri, na sote tuliohudhuria hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee dhiki tulizonazo. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni yao. Ambao wamefungukiwa na kazi, wamefungikiwa na kazi, Mwenyezi Mungu awafungulie. Vijana ambao bado hawajapata nafasi ya kuoa, Mwenyezi Mungu awapate nafasi waweze kuoa. Mabanati zetu ambao tunao katika majumba yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulindie na atuhifadhie na awapatie waume wenye kheri na wao. Maiti zetu waliotangulia, haswa tuliomswalia leo adhuhuri hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayakundue makaburi yao, ayafanye raudha min riyadhil janna. Pamoja na kutanguliza azaa zetu kwa watu wa msikiti hunu na kwa al-akh, japo simjui Sheikh Awadh, kwa kuondokewa na mamake mzazi, Tukiwaambia nyote wahusika wa msikiti hunu, a'dhama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayitikum. Wagonjwa tulionao majumbani, hospitali, safarini, Mwenyezi Mungu awapatie shifa ajil, shifa ya haraka isiyochelewa.
Na sisi ambao tumekaa katika kiti hiki, Mwenyezi Mungu atufungulie rehema zake tuweze kuyazungumza yale ambayo atatuafikia Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mada hii ambayo tumeichagua kuizungumza hapa, kwa nini walimpinga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kabla ya kuingia moja kwa moja katika mada, katika mambo yanayotuhusu katika jamii yetu yaambatana mno na mada hii ambayo tuizungumza, katika mambo ambayo yatuhusu sisi katika jamii yetu yanao maingiliano na haya ambayo tunataka kuyazungumza. Iwapo katika jamii yanayotuhusu ni masala ya ndoa, ala sabili almithali, tunapozungumza kwa nini wakampinga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mojawapo ni katika suala zima la nikaha la ndoa. Nitawapatia mfano katika Sahih al-Bukhari kwa mapokezi ya Sayyida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anha wa ardaha, mwanamke wa pekee aliyeolewa na Bwana Mtume Muhammad, ambaye sifa aliyokuwa nayo yeye hakuna mwanamke mwingine aliyepata katika wake za Bwana Mtume Muhammad. Humaira, aya Humaira asabbuki muhrimun min ajli ainin alfu ainin tukramu. Al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam karrama Allahu wajha radiyallahu anhu wa ardhah, akimwambia Sayyida Aisha maneno kama haya. Mwanamke aliyekuwa bikra katika wake za Bwana Mtume Muhammad, hakuna aliyekuwa bikra mwanamwali ila ni Sayyida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq. Na Aisha ana mengi aliyonukuu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mojawapo ni suala zima la ndoa wakati wa jahilia lilivyokuwa likifanyika kabla ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kutangaza utume wake. Asema nikaha zilikuwa sampuli nne wakati wa Bwana Mtume Muhammad, wakati wa jahilia, afwan. Nikaha zilikuwa sampuli nne wakati wa jahilia. Nikaha ya kwanza sema nikahu nasi liyawm, ni hii nikaha ambayo tuifanya leo katika Uislamu. Wanakuja watu kwa heshima na adabu, wanakwenda katika nyumba ya wahusika, wakaenda wakapeleka posa, watu wakaagana, wakasikizana, ndoa ikapita. Hii sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili ni nikahul istibdha, nikaha ya kutaka mbegu. Hii ilikuwa ikifanyika wakati wa jahilia, nikaha ya kutaka mbegu. Nayo ni vipi? Ni mume na mke wanakaa, wanaona, nikiwapatia mfano, kuna mchezaji bora mzuri duniani, ama kuna mtu hodari akili yake, ama kuna mtu yake mrefu, ama yeye ni mfupi, wakatamani katika ndoa yao wapate mbegu kama ile. Hii walikuwa wakiita nikahul istibdha. Mume na mke ambao wako katika ndoa walikuwa wakisikizana kuwa hawatolala pamoja mpaka yule mwanamke idha tahurat min tamthiha, wakati atakapotahirika kutoka katika hedhi yake, yule mume amtume aende akalale na yule mwanamume. Akishalala na yule mwanamume, akirudi kwa mume wake, mume hamgusi mpaka idhihiri mimba ya yule aliyekwenda kulala naye. Asema na Aisha walikuwa wakifanya hilo, wapate mbegu ya yule ambayo wao wamtaka, na ilikuwa jambo kwao jambo adi, jambo la kawaida. Nikaha sampuli ya pili. Nikaha sampuli ya tatu ambao Nana Aisha anaeleza ni rahat, watu mpaka 10 ambao ni idadi maalum, wakikusanyika wakilala na mwanamke mmoja, kila mmoja kwa zamu zake, kila mmoja kwa wakati wake.
Wakati akishashika mimba yule mwanamke, basi anawaita wale waliolala naye, na hakuna hata mmoja anayeweza kukataa. Wakifika mbele zake, wamwambie, awaambie kwamba nyinyi mwajua yaliyokuwa baina ya mimi na nyinyi, kwa hivyo wewe fulani, huyu mtoto ni wako. Ilhaqul waladi ila ghairi abihi, yani kumlahikisha yule mtoto kwa mtu ambaye si babake mzazi. Lakini yule ambaye atalahikisha yule mtoto, yeye huyu na mabega kaona nimeshinda mimi katika mchezo, katika wote 10 mimi mtoto amenasibishwa na mimi. Ni hasa sampuli ya nne ambayo ilikuwa ikifanyika ni watu wengi tu wasiokuwa na idadi maalum wakilala na wanawake ambao walikuwa wameweka bendera katika milango yao ya kutangaza kwamba yoyote ambaye anataka kuja kulala na sisi aingie. Wakati ule mama akishamaliza kuzaa huitwa mtu ambaye ni mwenye kufananisha, hodari wa kufananisha. Awaite wale wanaume, amtizame yule mtoto, ambaye fulani, huyu mtoto kafanana na wewe, kwa hivyo ni mtoto wako. Kwa hivyo wakati tunapozungumza kwa nini wakampinga Bwana Mtume Muhammad, tuelewe ya kuwa tuzungumza masala ambayo yetuhusu sisi katika jamii yetu. Ni muhimu tuelewe mpaka walipoamua kumpinga Bwana Mtume Muhammad. Mitume wote waliotangulia wakihitimishwa utume wao na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wote walikuja kuleta mabadiliko ya mambo, ada na desturi waliokuwa nao jamii ambao walikuwa wakiishi. Soma habari za Musa na Sayyidina Musa na Sayyidina Harun kwenda kwa Firaun. Kabla ya kwenda kwa Firaun, Firaun na jamaa zake walikuwa wana ada na desturi gani ambao walikuwa wakiishi nazo? Msome Nabii Saleh alayhi salam kabla ya kutuma kwa watu wake, watu wake walikuwa na ada na desturi gani walikuwa wakiendelea nazo? Msome Nabii Allah Shuaib, hakadha mfika mpaka katika bara la Waarabu, hasa katika watu wa Makka. Kabla ya Bwana Mtume Muhammad kujitangaza, walikuwa na yapi walikuwa wakiyafanya? Ikiwa haya tuliyozungumza ya nikaha ni mojawapo walikuwa wanayo wao. Sasa mitume wote walikuwa wanakuja wakija wakileta mabadiliko, kwa sababu wao walikuwa wakiwatoa watu katika uhayawani, wakiwaleta wakiwaregesha katika ubinadamu, kwa sababu ndani ya dunia hii yoyote ambaye ataishi hali ya kuwa ni binadamu na ana ubinadamu katika maisha yake, yoyote ambaye ataishi katika dunia hii akawa ana utu katika maisha yake, yule la mahala, hana pingamizi yote, illa akhirul mataf, mwisho wa maisha yake atakuja kuangukia katika Uislamu, kwa sababu al-insania, ubinadamu na al-Islam ni vitu viwili vinaenda sambamba. Hawezi mtu akaishi akawa ana ubinadamu, ana utu, ule unyama na uhayawani hakuna katika maisha yake, ama kwa lugha nyingine akawa aishi na tabia zilizokuwa njema mzuri, ila mtu kama yule itakuwa aangukia moja kwa moja kuingia katika Uislamu. Taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio itakaomwezesha kuweza kuwafikiwa kutamka shahada ama kutoafikiwa. Mitume walipokuwa wao wakija wanaleta mageuzi, mabadiliko, ilikuwa ni lazima wapingwe, sababu wewe unakuja kutuatisha sisi mambo ambayo ilikuwa tukiyapata kiwepesi kirahisi, raha. Yaani wewe mwenyewe umepigwa na umepiga supu ya mbuzi, supu ya samaki vizuri, umekula sijui jodari sijui na kitu gani, na walikuwa Makureshi ni watu wenye nguvu. Ukijisikia mwenyewe unataka kulala, huna haja ya kutaka kwenda kuoa wala kutafuta mahari, unaingia tu pale unapenya. Leo Muhammad unakuja unatuambia haya haramu, hayafai. Yaani mpaka nikaha iwe sampuli moja peke yake, kupatikana wali na mashahidi wawili, sijui na ijab na kabul, sijui kutoke nderembo na shengwe na watu waende wakapeleke sijui posa sijui kitu gani. Yaani unatuondolea mambo, unatuwekea mambo magumu magumu. Huyu bwana adui yetu. Sasa walikuwa wana matatizo katika akida, walikuwa wana matatizo katika akhlaq na tabia. Matatizo katika akida, walikuwa wanakiri, wanakubali wao kwamba Mungu ni nani? Ni mmoja, Mungu ni Allahu peke yake. Lakini huyu Mungu Allahu hatuwezi sisi kumfikia mpaka tupitie kwa haya masanamu, ambao kwamba wao wenyewe walikuja wakasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuyaabudu haya illa yatukurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa wana matatizo katika akida kiasi cha kuwa mtu siku yake ili iwe mzuri, kwanza akifanya at-tatayur, kujipigia fali kwa ndege, wakimrusha yule ndege angani, akienda idha dhahaba ila al-yamin, wakati yule ndege akienda upande wa kulia, asema oh, siku yangu leo mimi iko sawa kabisa. Ndege kama yule akipitia upande wa kushoto, asema la, hakutokeki huko kunakotaka kwenda huko, mambo si mazuri leo. Ama mtu atoke nyumbani kwake akiona tu kurabu ama ndege mweusi ama bomu, sio juu ni gani, ha? Kunguru, basi anasema leo matatizo matupu, kama wale waliotajwa katika sura Yasin, wadrib lahum mathalan ashab alqaryati idh jaaha almursalun qalu inna ilaykum mursalun qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu la yarjumannakum wa la yamassannakum minna adhabun alim. Walikuwa wanatatayur, kujipigia fali mbaya kwa ama kujipigia ukorofi kupitia ndege. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wakati alipokuja, itikadi kama hizi za kuabudu masanamu, za ushirikina, za atatayur, sijui ndege, sijui mfano katika mwezi huu wa Safar ambao tuko mwisho mwisho katika mwezi wa Safar, sijui ukorofi katika mwezi wa Safar, sijui ukiona ndege fulani hivi kunguru, sijui kitu gani, kuna ukorofi. Mtume itikadi kama hizi alizikataa, alizipiga vita. Katika hadithi maarufu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akisema kwa lugha ya fasaha, la adwa, hakuna kupasana. Taeleza hakuna kupasana kivipi? La adwa wala tira wala hama wala safar. Mtume alayhi salatu wasalam akisema la adwa, hakuna kupasana, hakuna kuambukizana. Vipi hakuna kuambukizana? Yaani hivi mtu awe mgonjwa uende ukampate mkono na umuona amechamua hasa akashika mapura yake kwa mikono miwili kisha tuna tabia hizi, sio sisi tabia kwamba si mzuri. Kisha tuende ukampate mkono tu hivi wewe mwenyewe utasi. Sasa mbona bwana Mtume Muhammad anatuambia kwamba la adwa, hakuna kuambukizana? Naam, hakuna kuambukizana kwenyewe binafsi yake ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini iko kuambukizana kuko. Firra min almajdhumi firaraka min alasad. La adwa wala tira, wala hakuna kupigana ukorofi kwa kupitia ndege. Umetoka sio urusho ndege, ndege akienda upande wa kulia ndio mambo yako mazuri, ama akienda upande wa kushoto. Mtume ambaye la tira, wala hakuna hayo mejuni ya watoto, yani ndege ya watoto, sio kuna mtoto amedhurika nini, a. Wala safar, wala hakuna mambo ya safar. Safar katika mwezi wa safar mambo yanakuwa ya ukorofi, la. Sasa walipoona kwamba Sayyidina Muhammad huyu kijana yatimu Abi Talib, yatima wa Abu Talib, anatupinga mno katika mambo kama haya, uadui ukaanza kusimama. Uadui ukaanza kusimama hasa Sasa ilipokuja kwamba mambo sasa yanakuja katika tabia zao, katika akhlaq, Makureishi na waliokuweko wakati kama ule walifeli kabisa. Alhaqu lilqawi walidhaifi la shay, yani haki ni ya mwenye nguvu, mnyonge msonge. Yani mnyonge hana chake, hawezi kupata haki yake. Akhlaq walikuwa hawajali wao kulewa, tembo ambalo kwamba wao walikuwa wakilipatia majina mengi sana kwa vile lilivyokuwa limewaingia katika damu zao, na wajua wazi kwamba ummul khaba'ith ni alkhamru, mama wa machafu yote ni alkhamru, ulevi. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilipokuwa hasa aingie katika tabia zao, mpaka kuja katika namna wanavyooana, mpaka kuja kuingia katika itikadi zao za tabia ya kwamba sisi tukipata watoto wa kike hatufai kuishi nao, lazima twende tukawazike. Wa idha almaw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala saa ma yahkumun. Mmoja wapo akipata bishara kwamba nyumbani kwako bwana kumezaliwa mtoto wa kike, basi pale pale uso wake unakunjana, ukabadilika rangi, ukawa mweusi, mishipa ya hasira ikamsimama. Mtoto wa kike, aibu kubwa hili, kamba mbovu imeingia katika nyumba yangu. Huwa anafikiria mara mbili mbili, ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab, yani nikae naye huyu na unyonge na aibu nyumbani, ama nikamzikile mbali. Ala saa ma yahkumun. Mwisho wa kwisha ni hukumu mbaya wanaoitoa, wanakwenda wanamchukua ule mtoto wa kike mzima mzima. Mtoto ameweza kutembea na babake, avishwa nguo mzuri, afurahika kwamba leo natolewa out na mzee na baba, natoka na baba leo. Akifika aona baba aanza kuchimba shimo, mchanga kama ule uanze kumwingia ule mzee katika ndevu. Pengine ule binti mdogo amwendee yule babake amfutefute, baba wafanya nini, mbona wajichafua? Mwisho wa kusha bila ya imani kuweza kumwingia yule mzazi, amchukue yule mtoto msukumile mbali kwenye shimo, na huko amfunikia mchanga mzima mzima na uhai wake. Sasa kwa tabia kama hizi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuja akawaondoshea, ikawa kila wakitizama huyu bwana anatubana. Waliomulikwa na nur ya uongofu kutoka kwa Allahu jalla jalalu waliona wazi ya kuwa Muhammad ibn Abdullah amekuja kututoa sisi katika uhayawani tuliokuwa tukiishi ndani yake, akatuleta na akaturegesha katika ubinadamu ambao watakiwa watu waishi ndani yake. Na ukitaka hayo soma khutba ya Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib, ndugu yake Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wakati alikuwa ameingia katika nchi ya Habasha, na wakati Makuraishi wamewatuma kina Amru na wengineo kwenda kuwatoa na kuwatilia fitna. Isome khutba ya Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib. Ayuha almalik, kunna qauman jahiliya na'budu al-asnama. Sasa yahesabu yale ambayo Sayyidina Jaafar aliyahesabu. Ewe mfalme, sisi tulikuwa ni watu ambao tulikuwa tukiishi kipindi cha jahilia, tukiabudu masanamu, tukila maiti, tukikoseana ujirani, heshima ilikuwa hakuna. Ilikuwa tukiabudu asiyekuwa Mungu, tukikata kizazi, tukipigana sisi kwa sisi. Haki ilikuwa ni ya kawi, mwenye nguvu, mnyonge ilikuwa hana haki. Akaja huyu bwana ambaye atokana na sisi, tumjua tabia zake, tumjua akhlaqi zake, twaijua nasaba yake. Akaja akatutoa katika maisha mabaya kama haya, akatufundisha kumwabudu Mungu mmoja na kutokata kizazi, kuunga kizazi.
na kutomwaga damu ovyo na kutokula nyama za maiti. Tukamfuata mtume kama huyo. Khutba ya Saidina Jafar ya kuonesha wazi kwamba wako ambao waliona yale alokuja nao Saidina Rasulullah si mtu wa kupigwa vita, bali ni mtu ambaye afaa aungwe mkono. Yeye mwenyewe akijipiga kifua akisema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi si lingine nimetumwa kuja kutimiza tabia zilizokuwa njema. Wakapata haki kwa wao watoto wa kike ambao walikuwa wakizikwa hali ya kuwa wako hai, wakawa hawaziki tena hai. Wakapata haki kwa wao nikaha za ovyo za kihayawani zilizokuwa zikifanyika zikawa zimeondoka, hamna tena. Vipi mwanamke mmoja aenda kalale na watu zaidi ya 10 na hiyo ni halali kwake, na mtoto akizaliwa awaite wote 10 kwamba nyinyi mlilala na mimi, huyu mtoto ni wako. Hili liliondoka uchafu kama huno, kama alivyoeleza na Aisha, yote matatu yakaondoka, yakabakia nikaha sampuli moja peke yake. Walakin wale ambao walijawa katika nyoyo zao na hasad ya kuona kwamba huyu bwana atatulemea, hasadan min indi anfusihim, ikawa imebakia ni uhasidi tu. Vipi shekh, si hunu utume lau angelipatiwa min ihda alqaryataini adhim, mmoja katika vijana wanaotoka katika qaryataini adhim, kijana ambaye atoka katika familia ambayo kwamba yaangalilika. Yani hunu utume umekwenda kupelekwa kwa yatima, tena yatima mwenyewe si yatima wa mtu fulani mkubwa, yatimu Abi Talib, yatima wa nani? Wa Abu Talib. Maana yake yeye mwenyewe yatima fukara, kisha aliingia katika mikono yake kumlea pia ni fukara. Ala, huyo hatuwezi kukubaliana naye. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajibu katika Qur'ani akiwaambia, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Uadui hunu ambao ulisababishwa na asbabu kama hizi ambazo tumezieleza baadhi yake, ulipelekea ila almuqata'a, kumkata. Tumsome Bwana Mtume Muhammad aliamua mwisho wa kusha kuingia katika Shi'ib Abi Talib, wakakaa wakafanywa hisar, wakakosa chakula mpaka ikawa wanakula majani ya mti. Mmoja wao akisema kwamba vile tulivyokuwa tukila yale majani, basi mmoja wetu akiingia haja atoa vile vile mabichi. Wamebanwa kiuchumi, ikapeleka katika adawa, ikapeleka katika muharaba, sasa kupambana kivita. Sasa muharaba ambayo ilipelekea kupatikana mulahaka, kukutana sasa ana kwa ana, yauma altaqa aljamaani, vita vya Badri, vita vya Uhudi. Haya yote walikosa kumfahamu na kumwelewa Bwana Mtume Muhammad, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, hawakumjua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na sisi katika jamii yetu, nilianza mazungumzo yangu nikisema kwamba mada yatuhusu sisi katika jamii yetu. Sisi katika jamii yetu twaweza tukafanana na masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, namna walivyoamua kumpokea Bwana Mtume Muhammad na kumwamini, na twaweza kwa upande mwingine pasi na kujitambua, pasi na kujielewa, pasi na kujifahamu, kufanana na Makureshi katika kumpinga Bwana Mtume Muhammad. Twaweza kufanana na Makureshi wal iyadhu billahi katika kumkataa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ni wangapi katika sisi ambao tutakuwa twaishi twamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini pana na ushirikina fulani ambao tuendelea nao? Samahani, unajua kuna shekhe wakati mmoja alitoa khutba kama hii mfano, basi baada ya kumaliza kutoa khutba, pana mmoja alimfuata kando, basi shekhe, unanisomea mbele ya watu vile bwana, si ungeniite mimi kando. Sikulengi wewe, wala sisemi kwamba kuna mmoja wetu ana tabia hizo hapa, isieleweke hivyo. Nazungumza jamii isieleweke kwamba ni sisi tulioko msikitini peke yetu.
Hata wanaofuatilia katika mtandao, sawa, ambao wako Tanzania ama Kenya ama Uganda ama London ama wapi kokote utakapokuwa, sisi katika jamii yetu pana uwezekano mkubwa tukaangukia katika kundi la masahaba kutupa silaha zote ambazo tulikuwa nazo za ushirikina, za machafu, za ulevi, za kila jambo ambalo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuja kulipiga vita. Tukiacha ile tukisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ile tukisimama tukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Mwenyezi Mungu atatuambia sadaqta ya abdi, umesema kweli mja wangu. Ama tuweza kuangukia upande wa Makuraishi, ikawa sisi tumpinge Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, adawa ambayo pengine itakuwa hatujitambui wala hatujielewi wala hatujifahamu ya kwamba sisi na Abu Jahal, sisi na kina Abu Lahab, sisi na kina Utba, sisi na kina Shaiba hatuna tofauti yoyote, wal iyadhu billah. Kwani ni wangapi katika sisi ambao wapo na pengine wengine ni mashekhe hasa, na pengine wengine wazungumza hasa, na pengine wengine wameyathibitisha haya katika vitabu vao hasa, ya kwamba bana Muhammad ibn Abdullah afaa kutukuzwa na kuheshimiwa na kupatiwa kipaumbele na kukirimiwa kama mtume wakati alipokuwa yuko hai, lakini sasa kashakufa. Ama mjasikia hapo habari hizo? Wako wengine wanakuharamishia haswa katika sala, wewe hufai tena kusema wewe assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walikuwa wanasema kwamba assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh pale wakati walipokuwa hai, kaful khitab yuko mbele yao akimkhutubia. Leo mtu kashafariki, yako hayo yazungumzwa, wal iyadhu billah. Sasa ni lazima tujichunge. Sitaki kumshambulia mtu wala kumradi mtu hapa, siko katika mrengo ono. Ni lazima tujichunge. Mimi ninayezungumza, wewe ulioko hapo unajisikiliza, uko katika hali ya kundi gani? Kundi lilompiga vita Bwana Mtume Muhammad likamkataa, ama kundi la watu ambao waliamua kutupa ada na desturi zao mbaya waliokuwa nazo, wakaamua kuunga tabia njema alizozileta Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, aliyeambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ili tumuelewe Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu ya msingi tunayoiona hapa, mpaka Makureishi kumpiga vita na kumkataa, mpaka watu wa Madina kumpokea na kumnusuru, kama tulivyoelezewa ni kwamba wao walikosa kuisoma Taurati na kukosa kumsoma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, an-nabii al-ummi alladhi yajiduna maktuban indahum fi at-taurati wal-injili ya'muruhum bil-ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat, mpaka mwisho wa maelezo, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Hawakumtambua na hawakumjua Mtume Muhammad, ndio wakawa wampinga. Ili hili la kutomjua Bwana Mtume Muhammad lisipatikane katika jamii yetu, likaleta natija ya kumpinga na kumkataa hata pasi na kujitambua, ni lazima tupitie, tusome na tumsome Bwana Mtume Muhammad. Kwa dakika chache zilizobakia, nadhani kumbakia dakika kama 20 sio 10 kabla ya adhana haijafika. Ulama watuambia maarifa ya kumjua mtu yanaleta natija ya mahaba, kumpenda yule mtu. Umemsoma mtu ukamjua vizuri, inazalisha natija ya mahaba. Mahaba yakipatikana ya dhati kwa kuwa nimemjua mimi huyu, inazalisha natija katika ile mahaba al-ittiba'u sadiq, ufuasi uliokuwa wa ukweli. Sasa ili tuyapate mazuri kama haya, wakatuambia hatuwezi kumjua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mpaka tupitie angalau kwa uchache katika elimu hizi tano. Elimu tano hizi tukizipitia, basi tuweza kufika katika kima cha maarifa ya mahaba yaliyokuwa safi, yanayozalisha ufuasi halisi wa kumfuata na kumwigiza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Elimu tano hizi nikizungumza zisitupasue vichwa, Nasema elimu tano kwa umri huu nilionao mimi miaka 50 miaka 60 tena nitazisoma wakati gani? Si lazima uzisome kwa lugha ya Kiarabu, wala si lazima uende ukatajue reference masadir. Ukisikia sui Dalailu an-Nubuwa lilimam al-Baihaqi, sui al-Khasa'is al-Kubra lilimam as-Suyuti. Si lazima vitabu uende ukavishika uende uvisome. Wewe jua mwanzo kuna elimu ngapi hizi? Kuna elimu tano. Ukipitia ndani yake utamjua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, maarifa ambayo yatakuzalishia mahaba yaliokuwa safi makubwa, mahaba ambayo yatakufanya uwe ni mfuasi halisi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Elimu ya kwanza ni ilmu sira. Nini ilmu sira? Watuambie ilmu sira ni kujua, hata sielezi Kiarabu ni kujua siku, yani michana na masiku, nyakati za usiku na wiki na miezi na miaka ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yaliyopita katika maisha yake. Taambiwa kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizaliwa siku ya Juma ngapi? Jumatatu, mwaka wa Amul Fil, mwaka ndovu, katika mji wa Makka, mtaa wa Suqul Layl. Aliyemzaa nani? Amina binti Wahab, Sayyida Amina binti Wahab. Babake nani? Abdullah ibn Abdul Muttalib. Aliyempokea Bwana Mtume Muhammad nani? Ashafa, mamake Sayyidina Abdurrahman ibn Auf. Na katika mazazi yake ni yapi? Usije ukatupa kitabu. Yapo haya. Utafika mara pa umekosa hisia ukatupa kitabu bila kujielewa. Wakahudhuria katika mazazi yake mahuru la ain na wanawake bora kina Sayyida Maryam al-Qidisa na kina Asiya binti Muzaham, na katika mahuru la ain. Ala yani ilmu sira. Unajua matatizo yaliyoko, kaona watu wanapinga, wanamkejeli Bwana Mtume Muhammad, wanawakejeli ulama wakubwa. Tatizo kubwa ni kwamba hizi elimu tano watu hawakuzi. Sasa ukijua wazi kwamba haya yanapatikana katika ilmu sira, kusoma ayyam na layali Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, min alwilada, kutoka siku ya mazazi mpaka siku ya mazishi yake, utapata utamu mkubwa sana na ilmu kubwa sana ambayo itakufunga mdomo, kelele kelele za kupiga itakuwa hamna tena katika maisha yetu. Ilmu ya kwanza. Ilmu ya pili, baada ya ilmu sira pana ilmu shamail. Ilmu shamail ni ibara ya ilmu, ni maelezo ya elimu ambayo yazungumzia sehemu mbili za Bwana Mtume Muhammad, tabia zake na umbile lake. Tabia za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na umbile la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na masadiri yake, mategemezi yake ilmu sira na ilmu shamail ni katika Qur'an. Ilmu shamail ikiwa yazungumzia tabia na umbile la Bwana Mtume Muhammad utapata katika Qur'an. Ikiwa ni tabia, Mwenyezi Mungu amwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Ikiwa ni umbile lake Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu ametaja kiungo baada ya kiungo cha Bwana Mtume Muhammad. Alam nashrah laka sadrak. Sadra, kifua kinachotajwa hapa ni kifua cha Bwana Mtume Muhammad. Ma zagha albasaru wa ma tagha, basar inayotajwa hapa ni jicho la Bwana Mtume Muhammad. Bal huwa udhunu khairin, Sikio bora ni sikio la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bal Mwenyezi Mungu kataja, badala ya kutaja umbile lake tu na nguo zake pia, wa thiyabaka fatahir. Ni elimu kamili. Umsome Bwana Mtume Muhammad, kimo chake kilikuwa vipi, umbile lake lilikuwa namna gani, tabia zake zilikuwa vipi. Ilmu shamail. Pana na ilmu al-khasais, pana mambo spesheli hasa kwake yeye peke yake ambayo hayapatikani kwa mtu mwingine yoyote, hayapatikani wala hayakupatikana wala hayatopatikana. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i ngapi? Mathna wa thulatha wa rubaa. Mwisho ni wangapi sisi kuoa? Wanne, sio? Sasa mbona yeye tuambiwa kaoa wake tisa? Na hakuoa wake tisa, waliomkalia idda ni tisa. Alioa zaidi ya tisa. Na sio kwamba alioa mbalimbali akaacha, aliwakusanya wakati mmoja. Kwa hivyo hili ni lake haswa kwamba yeye peke yake aliruhusiwa katika sharia kuoa wake zaidi ya wanne. Ya ayuha nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataytahunna ujurahunna. Na leo Mwenyezi Mungu ataka in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna, tuweza tukamwambia awaache nyote, tukisha tumuozeshe wengine wapia. Anaingia kiblani mwenyewe anasema istawu, jamaa, sawazisheni safu, fa inni arakum min warai kama arakum min amami, mimi nawaona kwa nyuma yangu kama ninavyowaona kwa mbele yangu. Anyanyuka atoka usingizini aingie kiblani moja kwa moja, Allahu akbar. Baba, mbona huenda kutawadha? Kwani udhu wangu umevunjika? Sio unataka kulala. Sema anayelala ni yule ambaye amelala moyo wake kabisa umepotea. Yeye tanamu ainahu haythu alqalbu lam yanami, alikuwa akifumba macho yake, moyo wake haukuwahi kulala hata siku moja. Sasa pana ilmu alkhasais. Ilmu alkhasais ni ilmu ambayo yazungumzia mambo spesheli yanayomhusu Bwana Mtume Muhammad peke yake. Pana ilmu dalail. Ya nne, ilmu dalail ni elimu ambayo yazungumzia dalili za utumi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Soma katika Qur'ani, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qalu aqrarna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Mwenyezi Mungu anachukua ahadi kwa mitume wote. Ewe Adam, hebu kula kiapo kabla hatujakupatia utume. Musa, kula kiapo kabla hatujakupatia utume, kabla hatujakutumiliza, kula kiapo mwanzo, sema mimi nimeapa kwamba Muhammad akitokezea wakati wangu niko tayari kumfuata. Ilmu dalail, kabla ya kuzaa Bwana Mtume Muhammad kulitokea mambo kadha na kadha na kadha na kadha na kadha na kadha. Ndio ilmu dalail inayozungumzia. Ilmu sira, ilmu shamail, ilmu al-khasais, ilmu dalail, kisha ilmu al-fadail. Ilmu ya tano, ilmu al-fadail ni elimu ambayo yazungumzia kulinganisha na kusawazisha baina ya fadhila za Bwana Mtume Muhammad, utukufu aliopatiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kulinganisha utukufu aliopatiwa mitume wengine. Ikiwa Sayyidina Musa alayhi salam aliambiwa ikhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, vua viatu vyako katika jangwa takatifu Musa, na ni hapa hapa ardhini. Lakini Bwana Mtume Muhammad afika na viatu vyake alivyovivaa mpaka katika hadhara qudsiya ilahia ahadiyya samadiyya, hadhara ambayo Sayyidina Jibril alayhi salam hawezi kufika na hakuambiwa vua viatu vyake. Kwa hivyo wacha yeye mwenyewe kiatu chake huwezi kukilinganisha na kiatu cha mtu mwingine yoyote alayhi salatu wasalam. Muqarana baina ya fadhila za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na fadhila za mitume wengine, ilmu al-fadhail.
Kwa elimu hizi tano, ilmu sira, ilmu shamail, ilmu dalail, ilmu alfadail, ilmu khasais, kwa elimu hizi tano wakati tukizipitia, ulama watuambia itazalisha maarifa. Maarifa ikipatikana ya kumjua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kutapatikana kitu chaitwa mahaba. Mahaba yakipatikana ndio pale panapopatikana al-ittiba'ul khalis, kufuata mapenzi, kumfuata ufuasi uliokuwa safi usiokuwa na shaka ndani yake. Leo akisimama mtu akizungumza mawili matatu, tayari wewe waondoka na tatizo na tashwishi na shaka imekuingia. Hebu jamani, hivi ni kweli Mtume Muhammad alipozaliwa, yani mamake yuko ndani ya Maka, aone majumba yaliyoko Syria, Sham, kweli haya ingia akilini? Mama baba, hayo mimi sina tatizo nayo, kwa sababu katika hizi elimu tano nilizozisoma alhamdulillah nina prove, mimi nina ushahidi kamili kwamba hayo yalipatikana na hadithi sahihi ziko. Hivi kweli yaingia akilini kwamba ati wanyama wote wa dunia mzima, hasa wanyama wa Makuraishi, watemke ati kwamba mazazi ya Bwana Mtume Muhammad yamepatikana? Ikiwa umepitia katika elimu hizi tano, haya yote hayakusumbui. Sasa rudi katika jamii sasa, na mambo yote yatakayopatikana katika jamii yako, si masala ya ndoa, si masala ya malezi, si masala ya baina ya haya ambayo kwamba yameingia duniani LGBTQ+ haya masala ya kutaka kuharibiwa tabia za wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, masala kama haya hayawezi kutusumbua kwa sababu sisi wa'lamu anna fikum rasulullah, jueni kwamba nyinyi kati yenu pana Bwana Mtume Muhammad. Naona